Habari zinazotufikia sasa hapa Pashwa TV ni habari za tanzia, ambapo mbunge wa Kasipul constituency Charles Ong'ondo Were ameweza kuiaga dunia. Kasipul constituency iko kwenye kaunti ya Homa Bay. Ripoti ambazo zinatufikia ni kwamba Charles aliweza kupigwa risasi na watu wawili ambao walikuwa wamejihami na bunduki. Watu hawa walikuwa kwenye motorbike ama ukipenda pikipiki iliyokuwa kwenye barabara ya Ngong Road karibu na City Mortuary. Polisi ambao walikuwa pale waliweza kuambia wanahabari kwamba chanzo kikuu sana cha mauaji haya hakijaweza kubainika kufikia sasa. Viongozi mbalimbali wameweza kushangazwa na kifo hiki cha mwanasheria Charles Ong'ondo, ikiwemo mbunge wa Saboti Caleb Amisi. Caleb ameweza kukumbuka kwamba masaa 5 kabla ya kifo cha Charles waliweza kuzungumza, na nitaweza kunukuu maneno ambayo Saboti MP aliweza kuambia wanahabari. I was with my colleague just this afternoon in parliament, chatted, laughed, and he told me I need a conversation with you. Mambo si mazuri. His exact words. 5 hours later, he's no more. The news is shocking, he said. Hayo ndio mambo ambayo Saboti MP Caleb Amisi ameweza kuambia wanamedia. Amesema kwamba amekuwa na huyu Charles masaa 5 kabla ya kifo chake, na huyu Charles waliweza kupiga story, akaweza kucheka pamoja, na Charles akaweza kuambia Saboti MP kwamba nataka kuzungumza nawe, kuna jambo ambalo linanikera sana, kuna jambo liko moyoni mwangu linanikera sana na ningependa kuzungumza nawe. Lakini kabla Saboti MP huyu Caleb Amisi aweze kusikia kutoka kwa Charles kuhusu kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua moyoni, ndivyo masaa 5 baadaye ameweza kupokea hizi habari za kutamausha kwamba Charles Ong'ondo is no more. Na actually hiki ni kisa cha kusikitisha sana. Kuna maswali mengi sana ambayo anaweza kuibuka kwamba nini hiki ambacho kilikuwa kwenye mawazo ya Charles Ong'ondo kabla aweze kushambuliwa na hawa watu ambao walikuwa na bunduki, kisha wakaweza kumuua. Hili ni jambo ambalo linafaa kweli kweli liweze kushughulikiwa sana, uchunguzi uweze kufanywa. Nini hiki ambacho alikuwa nacho moyoni ambacho angetaka sana kumwambia huyu MP wa Saboti. Huyu Charles Ong'ondo aliweza kupigiwa kura kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa mwaka wa 2017 na wale wananchi wa Homa Bay pale Kasipul wakampenda sana, wakaona kwamba huyu jamaa aliweza kufanya kazi nzuri, basi wacha tumpe kura tena. Na ndio hivyo wakampa kura tena mwaka wa 2022 kwenye uchaguzi mkuu, na huyu Ong'ondo alikuwa kwenye tiketi ya Orange Democratic Movement kule Kenya. Wakati alikuwa mbunge, sasa akiwa kwenye bungeni sasa, aliweza kupewa kibarua fulani na akafanya kazi na hiki kitengo kinaitwa Departmental Committee on Blue Economy and Irrigation. Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi yake akiwa kule bungeni. Huyu mwanasheria Charles Ong'ondo aliweza kusoma Bachelor of Business Management na pia akawa na Diploma in Business Management kutoka kwenye Mount Kenya University. Na pia alikuwa na certificate in Computerized Accounting from Meru University. Kwa hivyo alikuwa msomi huyu. Kabla ajitose kwenye ulingo wa siasa, Were alikuwa kiongozi wa vitengo vingi sana, especially kwenye private sectors. Charles alipigwa risasi Jumatano usiku saa 1 kielekea saa 2 hivi, saa 1:30, lakini wale ambao walimpiga risasi ni kama walikuwa wanamtarget, yani watu ambao wanachunguza pale, wale wanasheria, wale polisi ambao wanachunguza wanasema kwamba they suspect that this was a targeted assassination. Na aliweza kupigiwa risasi pale City Mortuary roundabout kule Nairobi. Wale walioshuhudia Charles akipigwa risasi, wale eyewitnesses waliweza kusema kwamba ilikuwa saa 1:30 jioni, na watu ambao walimpiga risasi walikuwa watu wawili ambao walikuwa wanaendesha pikipiki. Polisi ambao waliweza kufika pale waliweza kusema kwamba watu ambao walimpiga risasi huyu Charles Ong'ondo ni kama ni watu ambao walikuwa wanamfuata kwa polepole, unyo kwa unyo, na waliweza kufikia ama kukaribia gari lake na wakamweza kumpiga risasi, wakamtarget na wakampiga risasi at a close range. Kwa hiyo walikaribia sana, walisongea songea hilo gari, wakafika karibu sana na hilo gari, ndio wakaweza kumpiga risasi na akaumia vibaya sana. Huyu Charles alikuwa na dereva wake kwenye hilo gari, na huyu dereva hakupata injury yoyote, alisurvive, yani hakupata risasi, haikumpata. Kwa hivyo hii inaashiria kwamba hii ilikuwa targeted assassination, yani walikuwa wanataka tu kummaliza huyu MP wa Kasipul. Haya yote pia yaliweza kufanyika machoni mwa traffic police officers ambao walikuwa kwenye shughuli zao pale roundabout. Mwanasheria Charles Ong'ondo aliweza kupelekwa kwenye Nairobi Hospital ambapo kabla hata aanze kupokea matibabu aliweza kufariki, ikiwa na maana basi ni kama alivuja damu sana, na pia labda risasi ilipenya kwenye viungo muhimu sana mwilini kama moyo, ndio maana akaweza kufariki papo hapo alipofika tu kwenye hospitali hivi Nairobi Hospital akaweza kufariki. Kutoka pale Ngong Road hadi Nairobi Hospital ni kwa ambulance itachukua karibu dakika kama tuseme ikienda sana dakika kama 30, lakini inamaanisha kwamba kwenye hizo dakika 30 ndio huyu Charles aliweza kufariki, ikiwa na maana risasi ilipenya zaidi na ikaweza kumuumiza sana. Charles Ong'ondo alikuwa second term MP, yeah, alikuwa mbunge wa pili, alikuwa kwenye zamu yake ya pili. Kwa hivyo alikuwa amemaliza moja kuanzia 2017 mpaka hadi 2022, akamaliza term yake vizuri, lakini wananchi wakampenda sana, wakasema kwamba wacha pia tukupe mara nyingine moja. Kwa hivyo alikuwa sitting MP kuanzia 2022 hadi alipoweza kupigwa risasi na hao watu ambao wasiojulikana na akafariki papo hapo. Kabla aingie kwenye ulingo wa siasa, pia alikuwa amefanya kazi na Wizara ya Elimu na alikuwa mtu wa kuleta mabadiliko sana. Alileta mabadiliko mengi kwenye sekta ya elimu. Viongozi wa ODM na wanasheria wengine wenzake waliweza kushangazwa sana na mauaji ya huyu mwanasheria kwa jina la Charles, na wangetaka sana uchunguzi uweze kufanyika kwa kina ili kubaini chanzo cha mauaji ya huyu mwanasheria kwa jina la Charles Ong'ondo. Yaani sasa inamaanisha kwamba lazima kuna kitu ambacho si cha kawaida ambacho kinafanyika, kwa sababu iweje mwanasheria kama huyu ama MP ama mbunge aweze kuuawa hadharani kwenye barabara ya Ngong, hadharani tu, na watu waweze kumfuata kwenye pikipiki bila kuogopa yeyote, bila kuogopa chochote, ili waweze kumfikia na kuweza kumuua huyu Charles, na pia wakaacha dereva. Kwa hiyo ni kama walifanya hiki kitu kana kwamba ilikuwa targeted assassination. Mungu ailaze roho ya Charles mahali pema peponi.